Tuitunze Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Naam, hakika kabisa Kiswahili ndio lugha yetu inayotutambulisha kama vile ambavyo kiashiria kinasema. Mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika kipindi cha Lulu za Kiswahili ili kwa pamoja tuweze kujifunza historia, maendeleo na umuhimu wa lugha hii, lugha adhimu kabisa ambavyo kama kiashiria kilivyosema inatutambulisha na inatupa heshima katika tunapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini hata tunapokuwa hapa ndani. Ndio maana viongozi wa serikali kwa kulitambua hilo, siku hizi ukipita katika mikutano, hata kama kutakuwa na wageni wengi kiasi gani kutoka nje ya nchi, lugha itakayotumika pale ni Kiswahili. Kongole kwenu viongozi wa serikali. Leo tunazungumza kuhusu matumizi ya kamusi. Uandishi, tutaangalia namna gani katika maisha yetu ya kila siku tunatumia kamusi, lakini pia ni kwa namna gani kamusi inachangia katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Kwa niaba ya timu nzima ya Lulu za Kiswahili, karibu sana studio. Nina wageni. Tunaye Profesa Aldin Mtembe Mshititi. Sijui hili neno ni sahihi, baadaye tutalizungumza.
Ndio mambo ya kamusi hayo.
Tuna mambo ya kamusi hayo, lakini pia tunaye mtozi mwandamizi Tuma Dandi. Karibuni sana.
Asante, asante.
Asante sana. Naam, kwa kuanza Profesa, kwa kuwa kamusi ukizungumza mara nyingine unaweza ukaipeleka, inaweza ikawa ni imekaa kitaaluma sana, lakini hebu tuiweke katika lugha nyepesi ama katika wepesi ambao mtu akisikia kamusi na baadaye asione ugumu wa kuitumia. Tuanze kwa kuitazama kamusi ni nini?
Asante sana Bwana Victor, na kwa kweli ni jambo la msingi sana kukuza na kusambaza lugha ya Kiswahili kwa njia ya kamusi. Kamusi ni kitabu cha kawaida kabisa ambacho kwa kawaida kina orodha ya maneno ambayo yanakuwa na maana zake, yanakuwa na fasiri zake. Kwa hivyo unakuta maneno yamepangwa kwa njia ya mfuatano maalum. Wengine wanasema mfuatano wa kialfabeti. Kwa hivyo ni maneno ambayo tunatumia kila siku, na utasikia mtu anakuuliza hilo neno lina maana gani, lakini angekuwa na kamusi akiangalia anaona kumbe neno hili lina maana fulani. Na mahali pengine kamusi nyingine zinaeleza neno linatoka wapi, yani etymology yake, matamshi yake kama lazima na mambo kama hayo. Kwa hivyo kwa kifupi tu maana ya kamusi ni kitabu ambacho kina orodha maneno. Inaweza kuwa ni kitabu kwa maana ya nakala ngumu au katika mtandao laini.
Au nakala sawa sawa.
Ndio hivyo.
Na kihistoria inasemekana zamani hakukuwa na kamusi, Profesa.
Kamusi na,
Baada ya maingiliano ya jamii kukawa na lugha moja nyingine inakuja hivi, watu wakasema labda tutengeneze misingi itakayotufikisha mahali pamoja
ni kweli, na ndio maana kuna kuwa na kamusi za aina mbalimbali, kwa sababu kwanza ujue mbali na kamusi za kuandikwa ziko pia kamusi ambazo ni za usikivu za maneno, na ndio maana baadaye nadhani tunaona kwamba kuna aina hata
za kamusi.
za kamusi mbalimbali, lakini kutokana na maingiliano ya binadamu watu wakataka kujua hivi jambo moja hili linaelezwaje katika lugha nyingine na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia zile aina kuna kamusi ambayo ni ya lugha moja kama Kiswahili Kiswahili kama ile ya KKS ya Kiswahili sanifu. Kuna kamusi ya lugha mbili, kwa mfano Kiswahili na Kizulu au Kinyamwezi au hivi, na
Niliona moja ina Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza.
hiyo ni ya lugha tatu ambayo inaitwa Mahuluti.
Aha.
Ina lugha tatu, na hata sasa hivi kuna mradi unatengenezwa kule Afrika Kusini ambao una lugha tatu. Kwa hiyo ukitaka kuwa na Kiswahili labda Kishona na Kiingereza au Kiswahili Isizulu na Kiingereza na kadhalika.
Sawa. Tuma Dandi, karibu sana.
Naam, asante sana.
Tunafuraha kuwa na wewe katika kipindi cha leo, naamini tutavuna mengi kutoka kwako. Binafsi unayazungumziaje matumizi ya kamusi?
Matumizi ya kamusi Kwanza Victor, ni kushukuru kwa kunijumuisha katika hiki kipindi.
Sawa sawa.
Kwangu ni faida, lakini pia ni changamoto kwa sababu mimi Kiswahili ni lugha ya pili.
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana
Sio lugha ya kwanza. Sasa hivi wanasema kwa Watanzania wengi sasa hivi Kiswahili ni lugha ya kwanza.
ya kwanza nilizaliwa kijijini ambako wakati huo hatuongei Kiswahili.
Aha.
Kwa hiyo nikairithi ile lugha.
Aha.
Lakini baadaye tukawa tunajifunza sasa Kiswahili.
Ukajifunza Kiswahili.
Lakini tulipokuwa tunaanza darasa la kwanza wakati ule tunaandika chini, ndo hapo tulikuwa tunafundishwa Kiswahili. Unakosea kidogo unachanganya na lugha mama. Kwa hiyo
Umenikumbusha mbali enzi za kuandika chini.
Ya kuandika chini.
chini baadaye kwenye vibao vile na chaki.
Kwenye vile vibao vyeusi na chaki.
Sasa hivi kuambia vijana kama tulianza kuandika chini wanaweza wasikuelewe.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo nimefurahi kuwa na profesa hapa. Profesa tumekuwa naye kidogo tangu enzi hizo niko Mlimani. Vyombo vya habari vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam vilinifinyanga finyanga kwenye utendaji, na pale tulikuwa na kipindi cha Kiswahili ambacho pia profesa alikuwa mdau mkubwa sana.
Cha Kiswahili. Sawa kabisa.
Naam, kweli.
Kwa hiyo sasa nilivyosikia kuhusiana na kamusi nikajua hapa kuna matumizi ya maneno.
Sawa.
Sitaki kurudi kule ambako profesa ametoka tayari. Tumeshapata maana ya msingi ya kamusi.
Maana ya msingi.
Na katika kukuza lugha yetu nadhani kamusi ni muhimu sana.
Sawa kabisa.
Na ninadhani pia kadri miaka inavyokwenda tunazidi kuwa na maneno mapya. Na tuna matukio ambayo yanatuletea mazingira ya lazima kutafuta maneno mapya. Kama hili janga la juzi hapa corona, nimeona ile COVID tayari imeshapata neno la Kiswahili, kitu ambacho kinatuhakikishia kwamba wataalamu wetu wa lugha hii wako makini sana.
Neno la Kiswahili.
Yaani ni wepesi wa kutafuta neno. Kwa hiyo
Lakini pia kufanya yale maneno yaliyokuwa hayatumiki. Kwa mfano nilikuja kuangalia kwenye kamusi nikaona barakoa kama lilikuwepo, lakini nadhani limepata mashiko sana baada ya
Ni kweli, ni kweli. Kuna maneno mengi ambayo yako ndani ya kamusi watu hayatumii, na wakati wa muktadha ukitokea tukaanza kulitumia, sema watu wamezua neno jipya kabisa. Ukiambia neno kwenye kamusi unakuta ni neno la mwaka 1930 au 20 limeandikwa kwenye vitabu, watu hawalitumii.
Kama kuchakachua ilileta shida kweli kipindi fulani.
Hata juzi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamekuwa na ukombozi kwamba sasa tunaweza kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo baadhi ya taasisi yani kwa mfano walikuwa wanasema principal au hivi, kumekuja maneno hayo watu wanasema ni maneno mapya, kumbe yalikuwapo rasi au mtiva au hivi au ndaki na insia.
Ya istilahi zimeleta shida. Au ndaki.
Sasa haya maneno yalikuwapo, lakini kwa sababu hayatumiki, kwa sababu ya kiburi tu kwamba maneno yanayotumika ni Kiingereza.
Isipokuwa ilikuwa hayatumiki.
Sasa kwa hiyo mimi nadhani ni hatua nzuri sana.
Sawa.
labda ni kwa sababu pia tumezoea kuwazima maneno ya wenzetu tunayoona ndo mazuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais yeye amejipambanua kabisa kwamba lugha yake kuu.
Cha kwetu ndio cha kwanza.
Kwa hiyo kupuuzia kile ambacho ni cha kwetu nadhani sio kitu kizuri sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kaka Victor, nadhani mimi kuwepo kwangu hapa leo nitahitaji kuongea kidogo kuhusiana na matumizi ya maneno yanayogusa makundi maalum.
Sawa kabisa.
Na ndiyo maana nimekuja na hii kamusi, ni kamusi elekezi ya ulemavu.
Na kamusi kabisa.
Kwa hiyo hii kamusi imebeba maneno mengi ambayo yanaelezea watu wenye changamoto mbalimbali za kimaumbile.
Sawa sawa. Sawa.
Watu wenye uhitaji maalum.
Watu wahitaji maalum. Labda tutarudi kwako Tuma. Labda Profesa, hatujazama sana kwenye aina za kamusi, lakini juzi juzi hapa nilitembelea pale maktaba pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tataki pale chini pale kwenye duka la vitabu.
Ndio.
Nilipoingia pale ndani nikakuta kuna, japo nyingine zipo nazifahamu na hata mimi niliwahi kuzisoma, nikakuta kuna ongezeko la kamusi pale.
Ndio.
Kamusi za misemo, kamusi za visawe, kamusi nikuta nyingine ya sheria.
Za visawe. Ndio.
Na hivi karibuni nilifanya kipindi na makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, akasema anaona kama kuna uhitaji wa kuwa na kamusi maalum pia katika upande wa teknolojia, na ndio pia kimekuwa hata kilio chetu hata katika vyombo vya habari.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia hapa wakati tunajiandaa kufanya kipindi, kwa na watania David Chazi anayetuongoza atuambia stand by, lakini kumbe tungeweza kuwa na neno la Kiswahili.
Naam.
Unaona?
Sasa hivi kuna uhitaji kwa kiasi kikubwa wa kamusi za makundi maalum kama anavyotueleza Tuma. Hebu tupitishe kidogo tuone kwamba kwa kiasi gani hizi kamusi kwa sasa zinahitajika.
Naam, ni kweli kwamba kuna kamusi za makundi maalum.
Naam.
Kwa mfano, kuna kamusi za watoto ili kuwajengea watoto msamiati. Na kamusi hizi huwa zina picha nyingi na maneno machache, na ukisema labda simba, anaona neno simba na mchoro wa simba. Kwa hiyo ziko kamusi kwa ajili ya watoto, lakini ziko kamusi kwa ajili ya vijana.
Sawa kabisa.
Maneno ya vijana yanapita, ni kama misimu. Kule Kenya walileta maneno na kamusi imechapishwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam TUKI, inaitwa kamusi ya Sheng. Sasa Kisheng ni lugha ambayo ni ya vijana.
Aha. Imeshatoka profesa?
Imetoka
Sijawahi kuiona.
na Sheng baada ya mwaka tu lazima uiandike upya kwa sababu maneno yameshabadilika. Wale walikuwa vijana sasa ni wanaelekea kwenye utu uzima.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo kuna lugha ya vijana. Kwa mfano hata sasa hivi vijana wanasema ni aje? E bana shwari. Ni lugha ambayo huwezi kuikuta katika kamusi ya kawaida.
Sisi wakati tunakuwa kulikuwa neno unaambiwa chele alafu wewe unajibu pina.
Unaona? Sasa hizo lugha zinabadilika, lakini kuna umuhimu wa kutunza maneno kama hayo, na kuna kamusi za vijana. Mtu anakuambia ni aje? Bana niambie.
Au inakuwaje?
Sasa akwambie niambie, mtu akisema nikwambie nini? Kumbe ameshakusalimu tayari hivyo. Sasa kuna lugha za vijana na kuna kamusi za watu wazima ambazo tunazifahamu. Lakini kuna kamusi za isimu, za watu wenye mahitaji maalum, za teknolojia.
Na hizi za kitaaluma.
Sasa za kitaaluma kuna kamusi za jinsia sasa hivi, kuna kamusi za tiba, sheria, teknolojia, ndege, mimea na mambo kama biolojia, kemia na kadhalika. Ziko kamusi nyingi sana ambazo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, ziko kamusi kwa mambo ya science, iko kamusi ya fizikia, kamusi ya biolojia na kamusi ya kemia. Sasa kuna kamusi ya tiba ambayo ina maneno ya Kiingereza unayapata maneno ya Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Aha.
Ni nzuri sana kwa sababu imeandikwa na wataalam wa tiba pamoja na mtaalam wa uundaji wa maneno na istilahi. Sasa hizo ni maalum. Sasa umezungumzia swala la teknolojia. Ipo kamusi ya teknolojia, kamusi ya kompyuta, na ile kamusi aliandika miaka kama 5 6 iliyopita Bwana Kiputiputi.
Sawa sawa.
Sasa ile ni kamusi ambayo ameanza na kamusi ya lugha moja, ni Kiswahili kwa Kiswahili. Lakini labda angelianza, na ndio hatua inayofuata sasa, lugha mbili, ungekuwa na Kiingereza ambayo ndio maneno watu wanafahamu mengi, mengine ya kutoka kwenye Kilatini, mengine Kigiriki na hivi kwa Kiswahili, kusudi mtu akiangalia neno kompyuta ajue Kiswahili chake ni kipi.
Kiingereza Kiswahili. Sawa.
Tunakubali kompyuta au neno. Kwa hiyo hapo maneno kamusi kama hizo. Ila ni muhimu sana sasa hivi. Teknolojia ni uwanja ambao unabadilika sana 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 na kwa kasi. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna mabadiliko katika kamusi za aina hiyo.
Katika kamusi za aina.
Hasa teknolojia sasa hivi sio tu ya habari, lakini hata teknolojia ya kawaida
Kuna mabadiliko makubwa.
ya makubwa sana.
Asante Profesa, tarudi kwako Tuma.
Naam.
Sasa kwa kiasi gani kamusi kama hizi, kwanza labda tuelezee wewe unaonaje matumizi ya maneno, matumizi ya lugha hasa kwa makundi maalum kama ambavyo umebainisha.
Matumizi ya lugha kwa makundi maalum sio mazuri sana. Na lakini pia ikumbuke kwamba tuna makundi mengi maalum kama profesa amesema hapa ya watoto makundi maalum, wazee.
Yeah. Sawa.
Sasa watu wenye ulemavu ni moja ya makundi maalum. Kwa hiyo sasa katika hili kundi kwanza Tanzania tumesajili aina 10 za ulemavu ndio ambao unatambulika kisheria na ndio ambao unafanyiwa reference nini?
Marejeo.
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 Narudi kule kule kwa
Mifumo
hizi aina 10 za ulemavu ndizo zinazofanyiwa sana marejeo hapa. Kwa hiyo hizi aina 10 zina namna yake ya kuziita. Kwa mathalan mimi nina matatizo ya viungo, miguu. Si sahihi kuniita mlemavu. Na kwa hiyo tafsiri ya mlemavu umemlemaza kila kitu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye ukucha wa mguu. Yaani huyo ni hajiwezi kabisa.
Kwa hiyo hata kama nilikuwa na baki ya akili, ya macho, ya hisia na nini, hizo zote wewe umezilemaza.
Ule ulemavu ni ujumla wake.
Kwa hiyo ulemavu ni kile kitendo cha mtu kutokuwa labda hawezi kulingana na mapungufu ya
Ya eneo fulani.
maumbile fulani fulani au kushindwa kufikia fursa fulani. Hiyo ndiyo inaitwa ulemavu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa mimi hapa nilipo nina kilema cha miguu. Yaani kilema ni ile hali inayonifanya nionekane vile. Lakini tumezoea tu, unamjua yule mlemavu yule wa TBC yule, unaona? Kwa hiyo watu wanatumia maneno isivyo. Ndo kama hivyo kumuita mlemavu. Nimekutana na mtangazaji wetu hapa Evans Muhando.
Evans Muhando.
Akawa ananiambia, da, hiki kipindi cha leo nitakiangalia sana.
Sawa sawa.
Ninatanzika sana na jina la albino. Kwani tunaita albino tusiite ile la kwetu zeruzeru?
Afu anasema mtu mwenye albinism ndio.
Mtu mwenye ualbino. Kwa hiyo wazungu wenyewe wanasema
Ukiwasikiliza wengi hawasemi mtu mwenye albino, wanasema mtu mwenye albinism. Sasa
huko sasa wanatupeleka tena kwingine.
wanakuwa sio wanatohoa ama wanakopa au wamelibadilisha neno, maana
Hayo hapana, hapana, hapana. Haya ni makosa moja kwa moja.
Ni makosa.
Hiyo hatuwezi kabisa.
ni makosa moja kwa moja.
Huwezi kusema mtu mwenye albinism kwa sababu neno yenye ism tunayo kwenye Kiswahili.
Tunayo kwenye Kiswahili
Mwenye ualbino afadhali ungesema hivyo.
kabisa.
Yeah, lakini huwezi kusema mtu mwenye albinism.
Kwa hiyo Tuma, hebu tusaidie hapo kwamba hii albinism, kumuita mtu mwenye albino na kumuita zeruzeru tofauti yake ni? Naona kama ni tafsiri tu.
Zeruzeru ndilo neno ambalo tulizoea tangu tunazaliwa na wale waliozaliwa kabla yetu. Lakini baadaye kulingana na mabadiliko kwenye haki za binadamu na kupanuka kwa hali ya utu zaidi, lilikuwa na mizizi ya kwamba zeruzeru ni mtoto wa shetani.
Aha.
Kwa wale watu ambao Profesa Mtemi anaweza akatusaidia hapa, amekula chumvi kidogo huko nyuma. Kwa hiyo wakati sasa wanaharakati wanakuja na mapendekezo, wakasema hili neno tayari lina unyanyapaa.
Aha.
Tafsiri ya shetani kila mtu anayo kichwani mwake. Kuna watu wengine wanaona shetani ana mapembe au ana jicho moja au ni dude fulani.
Pembe, mwingine anaona kama dude, au ana mapembe.
Kwa hiyo sasa mwanadamu kumuita ni mtoto wa shetani, hili likawa linaleta ukakasi kwa wale watu ambao ni wahusika moja kwa moja. Ndo hapo tukawa tumelitohoa, tukasema kwa sababu pia albino sio neno la Kiingereza, limetokana na lugha nyingine, na sisi si vibaya labda tukalitohoa kwa ajili ya kuwa na staha fulani tunapowaita hawa watu.
Sawa.
Kwa hiyo neno rasmi ni
Sijui, lakini wanasema pia Altuma kwamba ukitohoa neno ukaacha lile la msingi kunapunguza ukali wa maneno. Kwa mfano tulikuwa tunafundishwa kwenye filosofi zamani kwamba mfano ukimwita kwenye saikolojia na kwenye filosofi kwamba mfano kwenye filosofia asante profesa.
Kwenye filosofia.
Kwa mfano mtu yule labda anasafisha mtaro, ukimuita msafisha mtaro kwa Kiswahili inakuwa sio nzuri sana, lakini ukimuita sanitation engineer unaona hiyo inavyokuja vizuri. Labda na hiyo ya albino na zeruzeru huenda ina misingi hiyo.
Ukimhoji mtu kama mzee Amiri Sudi Andanenga, anapenda kujiita sauti ya Kiza, au kamhoji huyu mzee Kaganzi Rutachwamaghe aloandika hii kamusi, nadhani siku moja itabidi tuwe naye hapa.
Kamusi.
Sawa kabisa.
Hawa wana tafsiri nzuri sana ya haya maneno. Ingawaje sasa miongoni mwetu bado kuna watu tumeendelea kuwa na ile misimamo kwamba huyu tu ni zeruzeru, ni zeruzeru. Lakini vile nilivyokuwa nimesema mwanzo kwamba kulingana na dunia saa hizi imetawaliwa na hali ya utu na kupanuka kwa haki za binadamu na nini, na tuna haki ya kusema kwamba mimi nataka niitwe kwa namna fulani. Kwa hiyo mimi tafsiri niliyoikuta ndio hiyo ilikuwa inasema kwamba zeruzeru alikuwa ni mtoto wa shetani. Watu walifanya hivyo kulingana na vile anavyoonekana, kwamba haiwezekani watu baba na mama ni weusi alafu wakazaa
Aha. Ile jamii ilivyokuwa mtoto wa
mtu ambaye ana mtazamo huu mweupe hivi.
sawa.
Kwa hiyo tafsiri ya zamani hivyo labda ndo iliyochagiza.
Aha. Sawa Tuma, nimekuelewa vizuri. Sasa unafikiri labda Tuma, wapi panapokosewa mpaka inafika watu wenye, japo katika hayo makundi 10 uliotutajia na sisi tumelilenga zaidi hapo kwa sasa hili ambalo unalizungumzia, ni wapi palipokosewa mpaka inafika mahali badala ya mtu kuja kumuita Jina lake anamtaja kile kilema alichonacho, au yule kipofu, yule kiziwi, badala ya kumuita Juma au Rosa anamuita
Nadhani ni mtazamo, ni jamii imekataa kubadilika, kwa sababu kama jamii ingekubali kubadilika, haya yasingekuwepo.
ni mtazamo. Aha.
Na jamii imegoma kubadilika kwenye mambo mengi.
Mm.
Utakumbuka jinsi ambavyo tunapambana na rushwa.
Mm.
Jamii bado imekataa kubadilika kuhusiana na vitendo vya rushwa, matendo ya ubakaji, labda wizi, na kadhia zote ambazo tunakutana nazo ni kwa sababu jamii imekataa kubadilika.
Mm. Mm.
Lakini kama jamii
Au inabadilika taratibu
Au tabadilika taratibu.
au taratibu sawa, asante kwa kunikosoa.
Mm.
kuliko ambavyo tungelitarajia.
Jamii inabadilika kidogo kidogo kwa watu wachache,
Kwa sababu kama ni elimu unakuta inatolewa, vyombo vya habari vinapiga kelele, viongozi wako mstari wa mbele, lakini bado unashangaa kuna mtu anafanya jambo mpaka unajiuliza huyu ni wa jamii ipi?
inachukua muda mrefu sana, ndio. Kwa hiyo hii ndio shida ambayo tuko nayo kwenye jamii, lakini huwa tunasema kwamba siku zote ni elimu, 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 kizazi hadi kizazi ni elimu, elimu, elimu.
Mm. Aha, elimu. Sawa sawa. Aha.
Hata hapa tulipofikia, masuala ya ulemavu miaka ya labda ya 50 ni tofauti kabisa kabisa na sasa, yaani ni mbali sana.
Mm. Tofauti na mm.
Kwa hiyo tunakwenda taratibu taratibu.
Taratibu. Mm. Sawa sawa. Asante Tuma, tutaendelea na mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, ni kipindi cha Lulu za Kiswahili na leo ni kipindi mahususi kabisa, tunajadili kuhusu matumizi ya kamusi na tumeyalenga makundi mbalimbali, na kama ambavyo umemsikia Tuma Dandi, huyu ni mtozi mwandamizi, tunafanya naye kazi hapa. Amekuwa msaada mkubwa katika kutusaidia namna ya kutumia lugha sahihi na katika masuala sahihi. Mwenzangu Godfrey Mbuya na yeye amepita mitaani huko kupata maoni namna vile watu ambavyo wanapima matumizi ya kamusi, lakini pia tukilenga makundi maalum. Moja kwa moja sasa nikuunganishe na Godfrey Mbuya, tutarejea hapo kuendelea na mjadala.
Asante sana kutoka studio. Bado tungali katika Lulu za Kiswahili mwaka 2020 na hapa ni Bibi Shahodi katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Tunaangazia umuhimu wa uundwaji wa kamusi kwa watu wenye mahitaji maalum. Itachagiza kiasi gani katika maendeleo ya lugha adhimu ya Kiswahili? Hapa ninazungumza na wanafunzi wanaosoma katika taasisi hii ya Ustawi wa Jamii uweze kusikia mtazamo wao kuhusu uundwaji wa kamusi hii ambayo inatarajiwa kukamilika mwezi wa 9 mwaka huu. Karibu, jina lako ni nani na tueleze kwa hatua hii ya serikali.
Jina langu naitwa Emmanuel Merengo kutoka Chuo cha Taasisi ya Ustawi wa Jamii, stashahada ya kwanza. Awali ya yote, naishukuru serikali kwa maamuzi mazuri kabisa ya kufikia uamuzi wa kutengeneza kamusi kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Ni fursa nzuri kwa walemavu kupata na wenyewe kuweza kusoma. Kwa mfano wale wanaotumia nukta nundu kuweza kusoma na kuweza kujua kile kinachopatikana katika kamusi, kwa sababu hapo awali ilikuwa ngumu wao kuweza kujua lugha kutokana na kutokuwa na hiyo kamusi. Kwa hiyo mara nyingi wengi walikuwa wakijua, wengi walikuwa wasipofundishwa darasani basi ama watawaomba wengine wawasomee, na wakati mwingine ilikuwa ngumu, kwa sababu kama tunavyofahamu kutegemea mtu katika kukusomea kwa wakati mwingine inaweza ikawa shida, kwa sababu wakati mwingine anaweza akawa na shughuli za hapa na pale. Kwa hiyo na wewe naye ukihitaji kusoma inakuwa ngumu kwa hiyo watu wasioona walikuwa wakishindwa. Lakini kwa sasa kwa utaratibu huu wa kutengeneza kamusi itawezesha kuwasaidia wao watakapokuwa wakitaka kusoma kwa wakati wowote, itakuwa si changamoto, kwa sababu
Unadhani hii hatua itasaidia kwa kiasi gani kukuza lugha ya Kiswahili?
itasaidia kwa sababu pia na wao wataweza kutoa michango yao. Kwa mfano tunasema kwamba kwenye lugha kuna misimu.
Na katika hiyo misimu wale walemavu watakapoweza kusoma kamusi, na wao kwa sababu watakuwa wanajua misimu mipya ambayo inaweza kuja, wataweza kutoa mawazo yao kwamba kipi kiongezwe ama kipi kiboreshwe katika kukuza Kiswahili.
Naam, ni Emmanuel huyu mwanafunzi wa astashahada katika taasisi ya ustawi wa jamii katika jiji la Dar es Salaam. Bado tuwasikilize wanafunzi wengine wana mtazamo gani juu ya mpango mkakati wa serikali wa kuitengeneza kamusi, lengo likiwa ni kukuza lugha ya Kiswahili, kamusi ambayo itakuwa ni kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Tuendelee kuwasikiliza wanafunzi hapa.
Naitwa Hildarita Matupa, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii mwaka wa pili katika kozi ya kazi jamii. Awali ya yote, ningependa kuishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kutupa jicho lake la pili, hususan kwa ndugu zetu ambao ni wa uhitaji maalum juu ya swala zima la kamusi ya Kiswahili. Kuwepo kwa kamusi ya Kiswahili ambayo itawasaidia hawa ndugu zetu hata pia sisi wengine katika kumeng'enya misamiati mbalimbali ambayo itatusaidia kupata maana kamilifu, ambayo hiyo itawasaidia hawa wenzetu kuweza kupata uelewa kamilifu kulingana na vile hali ambazo wako nazo.
Jina naitwa Livin John Tarimo, ni mwanafunzi katika taasisi ya ustawi wa jamii, nasomea shahada ya kwanza ya ustawi wa jamii mwaka wa pili. Niseme tu kwa namna pana kidogo ni kwamba sisi tunaangalia maendeleo kwa muktadha mpana, kwa maana kwamba maendeleo endelevu tunasema ni maendeleo yale ambayo shirikishi, social inclusion. Sasa tunazungumzia maendeleo kwa namna ambavyo tusiwache wenzetu nyuma, na tunapounganisha maendeleo na lugha ya Kiswahili kama ambavyo tunasema ni lugha adhimu, lugha ya Kiswahili sasa imekuwa ni fursa pana ambayo mtu anaweza kaitumia au inaweza ikatumika katika mchango mkubwa, mchango mpana wa maendeleo, sio jamii tu, lakini taifa kwa ujumla. Tumeona hasa nyakati hizi serikali yetu sasa hivi imechagiza sana matumizi mapana ya Kiswahili, kuanzia mikutano mikubwa ya ndani na mikutano ya kimataifa pia. Sasa tunapojaribu kuunganisha maendeleo na lugha ya Kiswahili, lakini pia tukiwa tunaegemea sana kuwahusisha wenzetu wenye mahitaji maalum, kwa maana kwamba uanzishaji wa kamusi ya Kiswahili kwa wale watu ambao wanatumia maandishi yale ya nukta nundu, watu tunawaita watu wenye mahitaji maalum, itatoa mchango mkubwa sana, kwa maana ya kwamba tunaona sasa maendeleo yetu kama taifa, kama jamii, tunaenda sasa huko, hatuachi wenzetu nyuma, kwa maana ya kwamba mawasiliano na vile vikwazo. Hii kamusi inaenda kuondoa vile vikwazo ambavyo wenzetu walikuwa wanakumbana navyo. Kwa mfano, katika taasisi yetu sisi tunasoma na watu wenye mahitaji maalum, wakiwepo hawa ambao wanatumia yale maandishi ya nukta nundu. Sasa kuwepo wa kamusi ya Kiswahili ni inawapa wao fursa pana, na kwanza wajione kwamba na wao ni watu ambao wamehusishwa na katika kutafuta taaluma, tofauti na hapo mwanzo, kwa sababu sisi wengine kwa wakati tunahitaji labda kamusi zetu sisi zipo. Sasa wao wanapoona kwamba hawana kamusi zao, ina maana wanahitaji usaidizi kutoka kwa mtu wa tatu, ilikuwa inaleta kidogo inawapa inaweka kando kidogo, nyuma kidogo. Kwa hiyo niseme tu italeta mchango mkubwa, na nihamasishe serikali, nihamasishe jamii popote pale Tanzania, kwa makundi yote, kwa kada zote, kwa namna yote ile tuendelee kutumia rasilimali zilizopo, fursa zilizopo, lakini pia tutumie juhudi kubwa kwenda na wenzetu.
Naitwa Sadam Hashimu Msangi, ni mwanafunzi katika Chuo cha Ustawi wa Jamii. Swala hili la serikali kuamua kutengeneza kamusi ya maandishi au nundu wanaita kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum hususan walemavu wa macho, kwangu mimi naona ni jambo kubwa sana kama taifa, hususan tukizingatia kwamba Kiswahili ndio lugha ya taifa letu. Hivyo basi kamusi hii itatoa nafasi kwa watu hao wenye mahitaji nao kuwa ni sehemu ya kuitumia lugha hii kujifunza, lakini pia kwa namna moja au nyingine kuweza kuieneza, kuisambaza na hatimaye Kiswahili kufikia watu wengi zaidi.
Mtazamaji, asante kwa kuichagua TBC katika Lulu za Kiswahili, na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha na wanafunzi hapa katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii katika jiji la Dar es Salaam. Umesikia vyema hapa ukisema kwamba kamusi kwa watu wenye mahitaji maalum ni fursa katika kukibidhaisha Kiswahili. Mimi ni Godfrey Mbuya na kurejesha studio kuendelea na kipindi cha Lulu za Kiswahili.
Naam, shukrani sana Mbuya, tumekupata vizuri. Naam. Kama tumesikiliza vizuri hapa, yanaibuka pia mambo mengine. Labda tuanzie kwako Tuma.
Ndiyo.
Hapa swala ni lugha ama ile dhana ambayo mtu anaijenga kutokana na neno alilolisikia? Maana neno ni neno tu, kwamba naweza nikaliita hivi, lakini labda jinsi jamii ilivyolijenga na tafsiri ambayo mtu anaipata kichwani.
Nadhani hiki cha pili ndo fasaha zaidi, kwa sababu wote tunafundishwa. Hata mtoto nyumbani unamfundisha tamka hivi, mtoto anamwambia maji, lakini anasema mma. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunafundishwa saa nyingine ni mapokeo, inachukua muda kupokea.
Na namna tunavyojengwa.
Naam. Halafu kuna kitu ambacho kama nimekistadi kwa umri ambao nimeishi duniani, naona kama watu wengi wanapenda ile mkatisho. Yaani kwa mfano kumtaja mtu asiyeona, anaona kama anatumia muda mrefu, kipofu.
Mrefu sana.
Lakini neno kipofu ni neno la kudhalilisha na tumeshaliondoa kwenye matumizi ya kila siku. Sawa, limebaki kwenye kamusi na nini kwa sababu ni neno liliwahi kuwepo. Profesa atatusaidia. Lakini wanadamu huwa wanaona kama njia rahisi ya wao kuchukua haraka haraka. Na ndio maana unasikia mtu mwingine anaweza akasema yule mlemavu. Anaona nikisema mtu mwenye ulemavu anatumia muda mrefu na maneno mengi kuelezea kitu yani.
Mpaka aje aeleweke.
Kumbe hajui kwamba vile alivyopaswa atamke ndiyo namna salama ambayo huyu mtu anayemwita angefarijika zaidi.
Sawa, tutarudi kwako Profesa, unasemaje?
Naam, mimi nadhani kwamba lugha duniani kote ni makubaliano.
Sawa.
Lugha yenyewe inawezekana isiwe na tatizo hata kidogo, ni makubaliano tu, na jinsi ambavyo mwanadamu anavyoendelea kubadilika na kukua ndivyo makubaliano kuhusu matumizi ya lugha fulani yanavyobadilika. Sio katika Kiswahili tu, sio katika lugha zetu, hata lugha za wenzetu huko wameanza kubadilisha badilisha baadhi ya maneno kusudi wakubaliane na hali halisi.
Sawa sawa.
Wale watetezi wa mambo ya jinsia wanadhani kwamba kusema he or she, he or she. Zamani ukisema he ilikuwa inachukua hata she, hata wa kike yumo, na ndio maana katika vitabu, baadhi ya vitabu vitakatifu wanapomzungumzia mwanaume na mwanamke yumo mumo, lakini wanawake wakisema hapana, hii ni kutubagua, useme wanaume na wanawake.
Alikuwemo.
Sasa ni makubaliano. Kwa hivyo mimi mtazamo wangu ni kwamba neno lenyewe halina tatizo hata kidogo. Neno kipofu halina udhalilishaji, neno lenyewe halina udhalilishaji kama istilahi, halina kama msamiati halina udhalilishaji, isipokuwa kwa sababu wao wenyewe wanasema hiki kinaletwa hivi na mawazo ya jamii yanatwenda hivi, tungelipenda msituite hivyo.
Sawa.
Na hoja yao kasema, unajua wanasema ki ni kiambishi ambacho kinakuwa kwenye vitu, kitu ki, lakini mbona wanasema kijana? Vijana hawalalamiki, kijana amekuja. Usema kipofu, vipofu, mbona tunasema kuna kijana, kuna vijana, kuna kiongozi, mtu alalamiki. Ni kwa sababu neno kiongozi halijawekewa dhana za udhalishaji na unyanyapaa. Kwa hiyo ni mabadiliko
Kwa hiyo kikubwa hapo ni dhana, watu watakiwa wafute dhana na matumizi.
ni dhana ambao watu yeah. Na ndio maana mimi nadhani kwamba naam,
Lakini Profesa, kama wao wenyewe wamesema sisi tunaona hii sio sahihi, kwa nini tulazimishe kisa ni msingi tu wa lugha?
hapana, mimi ndio maana nikasema ni makubaliano, tunakubaliana nao, na mimi nadhani ni vizuri kabisa, kwa sababu lugha wao wakisema tunadhani jambo hili si zuri kwetu, msituite hivi kwa sababu moja mbili tatu za kietimolojia, hili neno lilitumika hivyo zamani na hivi, tunakubali.
Na linaleta unyanyapaa
Na ndio maana neno shikamoo kwa mfano hatuna tatizo nalo sasa hivi, lakini ukiangalia lilivyoanza lilikuwa lina ubaguzi, nani anamsalimia nani, niko chini ya miguu yako, si mara saba, lakini sasa hivi tunakubali.
au niga kule.
Au neno ustaarabu. Ukizungumza lugha ya Kiswahili na mtu ambaye anatoka Ulaya hapendi kusema huu ni ustaarabu. Umekuwa mstaarabu siku hizi, hapendi hata kidogo. Wale wanaojua Kiswahili Urusi, au Wajerumani.
Na rafiki yangu pia hapa anaitwa Ramadhani Mpenda, ananiambia wewe usiniambie mimi mstaarabu.
Kwa sababu ustaarabu manake umekuwa kama Mwarabu. Umeweza kuwa vizuri bwana, umekuwa kama Mwarabu. Lakini sisi kwetu hatuna tatizo na neno ustaarabu.
Sawa Profesa, tutaendelea.
Unaona, kwa hivyo
Tutaendelea. Asante. Naam, mtazamaji, ni kipindi cha Lulu za Kiswahili, na hiki tunachokizungumza pia serikali imekiona, lakini pia wadau wa Kiswahili wameona kwa kiasi kikubwa, na hivi karibuni Doto Elias yuko Tabora alituandalia habari ambayo ilikuwa inahusiana na hiki kitu tunachokizungumza. Hebu tujikumbushe kidogo, afu tutarudi kumalizia kipindi chetu.
Utofauti wa matumizi ya lugha ya kufundishia kwa wanafunzi viziwi kumeilazimu serikali kuandaa kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania LAT kwa ajili ya wanafunzi hao. Je, kamusi hiyo itakayokuwa kwenye shikwambi ina nini ndani yake
Itakuwa na lugha tatu muhimu. Lugha ya kwanza itakuwa ni lugha ya alama ya Tanzania, ambapo tutamuona kiziwi akiwa anatoa hiyo alama. Kama ni kuku, tutaona picha video, mtu anaonyesha alama ya kuku. Lakini sasa tunaifafanua katika lugha kuu mbili. Lugha ya kwanza ni Kiswahili. Tutaona neno kuku limeandikwa kwa wino wa kukoleza, alafu na maelezo yako kuku ni nini. Kutakuwa na maelezo pale neno kuku yanayoeleza ili mtu aelewe maana ya kuku. Alafu kutakuwa na lugha ya tatu ambayo ni Kiingereza. Tutaliona neno chicken, alafu na chini yake maelezo nini maana ya chicken.
na itakuwa na tija ipi?
Ya kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao wana uziwi wanapata haki yao ya msingi ya kupata elimu.
Tumeweza kuwapatia wanafunzi viziwi kifaa cha kujifunzia ambacho ni kifaa lugha, sababu lugha ni nyenzo kubwa ya kujifunza.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Daktari Ave Maria Semakafu anatumia fursa ya uzinduzi wa hatua ya pili ya kamusi hiyo kutoa maelekezo kwa kikosi kazi kinachoandaa kamusi hiyo.
Kamusi ninaitaka, yaani sitasikia kisingizio chochote. Kwanza awamu mpya 2021 tunatakiwa tuanze na mambo mengine makubwa, haya lazima yakamilike. Kwa hiyo hili mambo ya mitaala yote iliyoko njiani lazima kabla ya mwezi wa 9, naomba nitamke hili neno, kabla ya mwezi wa 9 tusivurugane.
Lakini pia ninawaomba kwa umakini ule ule tuliokuwa nao, hata hii awamu ya pili tuwe na umakini ule ule.
AMUCTA tumejipanga vizuri kweli. Wahitimu wengi kama ulivyogusia kwenye hotuba yako, na bado wako wengi, na hivi kama kuna shule yoyote ambayo bado haijapata wataalamu, tunaomba serikali iwapatie ajira ili waende wakasaidie vijana wanao wenye mahitaji maalum katika shule mbalimbali za sekondari hapa Tanzania.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias, TBC.
Asante Doto Elias kutoka Tabora. Naam, Tuma.
Naam.
Tumesikia hizi, tumeona hizo jitihada na kweli ni jitihada nzuri ambazo zitasaidia. Lakini Profesa, kabla hatujajiunga na Doto Elias, kuna kitu alikuwa anazungumza. Wewe unakipimaje na unaonaje kwamba tunabaki kwenye dhana ama kuna wakati tuangalie jamii inasemaje na maana na mantiki ya lugha inasemaje?
Mimi msimamo wangu nitasema kwamba tutumie haki ya mtu aitwe vile anavyotaka. Kwa mfano mimi sinaitwa Tuma Dandi leo, kesho naweza nikaamua niitwe Provian Dandi. Na kwa hiyo tuheshimu hisia za watu.
Sawa sawa.
Nataka nitoe mfano kidogo kwenye neno kipofu. Chukulia nyumbani mama na mtoto wake, mama amemwagiza mtoto, nenda pale karibu na kabati hapa pembeni niletee kitu fulani. Mtoto akaenda hapa karudi, kile kitu hana. Akamwambia, we kipofu nini? Si nimekwambia pale. Fikiria sasa yule mtoto tayari anaona lakini anaambiwa kipofu. Kwa hiyo hisia atakayokuwa nayo kichwani ni
We nilikuwa nakuita usikii, we kiziwini. Vitu kama hivyo.
sasa ni kama tusi.
Kama tusi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya majina au maneno yanayogusa watu wenye ulemavu. Ndiyo maana hawa wanaopambana wanaharakati walikaa wakatafakari wakasema hapana, kuna maneno fulani tukiyatumia hivi ni kama yanakwaza sana, kwa hiyo ni bora tutumie hivi. Kwa hiyo nadhani mtazamo pamoja na kile alichosema profesa mwanzo kwamba
Sawa.
Makubaliano.
makubaliano.
Makubaliano. Aha. Tuma, kwa kiasi gani kamusi kama hizi zitakuwa sasa msaada na Unapimaje ni zinatumika ipasavyo na unaona jamii inazitumia hizi ama bado kuna jitihada zinahitajika?
Kamusi kama hii ni msaada kwa sababu maandishi yanaishi miaka na miaka, karne na karne, mabilioni na mabilioni ya miaka. Kwa hiyo tuna imani kwamba vitu vinavyoandikwa humu vitaendelea kutoa elimu kila wakati.
Sawa.
Lakini pia nigusie swala la mkataba wa Marrakesh. Sijui kama mnaufahamu au mmeusikia.
Nimeusikia.
Mkataba wa Marrakesh tayari tunaishukuru serikali yetu pia imesharidhia. Huu mkataba unagusa kukuza maandishi kwa watu ambao wana changamoto ya uoni. Kwa hiyo wakati huku tuna nukta nundu kwa watu ambao hawaoni kabisa, kuna wale watu wamebaki na baki, inaitwa baki ya uoni. Wanakauoni kambali. Maandishi madogo kama haya hawawezi kuyasoma.
Sawa.
Kwa hiyo vitabu vitachapishwa katika maandishi makubwa kidogo, na mtakumbuka kwamba kama watu wenye ualbino wasipendi kusikia wanaoishi na ualbino kwa sababu tayari wanao. Lakini watu wenye ualbino nao kadhaa au kiasi fulani huwa wana shida ya uoni.
Sawa.
Kwa hiyo mkataba wa Marrakesh unatusaidia kuchapisha vitabu na maandishi yaliyokuzwa.
Ambayo sawa.
Kwa hiyo hivi vyote vitatusaidia kwa ajili ya kuwapa elimu makundi maalum.
Sawa, Tuma, tutarudi kwako tena. Pia kipindi hiki huwa kinakupa fursa ya kufuatilia namna lugha ya Kiswahili inavyoendelea huko ughaibuni, na moja kwa moja sasa tuzungumze na Edna Liatu ambayo yuko nchini Ireland, tuweze kusikia lugha ya Kiswahili kule kwa namna gani inapiga hatua.
Asante sana ndugu mtangazaji. Maendeleo ya lugha ya Kiswahili nchini Ireland ni mazuri kwa kiasi, naweza kusema. Kwa kweli kuna Watanzania wengi tunapenda kuzungumza Kiswahili tukikutana na Watanzania wenzetu, lakini pia kuna jitihada nazoona zinazofanyika. Kwa mfano, chuo kimoja kikubwa hapa kinaitwa University College Dublin, wana utaratibu wa kutuma wanafunzi 40 kwenda Tanzania kila mwaka kuvolunteer, na wao wanafunzi tunawapa mafunzo ili wanapata ile angalau basic Kiswahili kabla hawajaenda. Kwa hiyo kuna zile jitihada, lakini pia ukumbuke ndugu mtangazaji, kuna wa Irish wengi ambao wamewahi kufanya kazi au kuvolunteer Tanzania, wanafanya kwenye embassy, mashirika mbalimbali, na hao pia unakuta walikuwa wanajifunza Kiswahili wakiwa Tanzania, na wanavyorudi huku pia wanakuwa na ile shauku ya kuendelea kujifunza hiyo lugha, hawataki kusahau. Kwa hiyo unakuta hao sasa ndio watu ambao wanapenda kuendelea kujifunza. Mimi kama Mtanzania, jitihada gani basi nazifanya kuhakikisha lugha ya Kiswahili inaendelea? Mimi kama unavyojua ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la wafanyabiashara linaitwa The Tanzania Chamber of Commerce Europe. Kwa hiyo tuna moja ya project tunayofanya hapa sasa hivi, tuna madarasa mengi ya online level mbalimbali ya watoto na watu wazima ya Kiswahili ambayo tunatoa mafunzo ya Kiswahili kwa wanafunzi duniani kote. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanatoka nchi mbalimbali duniani. Na haya madarasa yanatolewa kwa watu wazima na watoto. Na ni madarasa ambayo kwa kweli yanavutia sana. Yaani kwa kweli watu wanayapenda sana na yanafanya vizuri. Na tuna level mbalimbali. Kwa mfano wa mwanafunzi ambaye alikuwa MC wa event yetu ya agriculture na fishing juzi juzi hapa. Yule ni mwanafunzi wetu wa Kiswahili, yuko kwenye intermediate level, lakini angalia level yake ilivyo nzuri ya Kiswahili. Ni kwamba alikuja hapa yuko chini akanyanyuliwa vizuri na walimu wetu mpaka akafikia stage hiyo nzuri. Lakini pia zaidi ya hiyo, kwa kuendeleza Kiswahili tumezindua shindano la Kiswahili inaitwa The Swahili Competition Worldwide, ambalo tunaruhusu watoto wa miaka 5 mpaka 16. Wanachotakiwa kufanya ni kutuma video fupi tu ya sekunde 20. Anatuambia anapenda nini au anajua nini kuhusu Tanzania, na lazima wafanye hivyo kwa lugha ya Kiswahili. Unaona? Kwa hiyo ina maana ni watoto wa mataifa yoyote yale, yani inakuwa taifa lolote lile, anaruhusiwa kufanya kushiriki. Na kama ulivyoona Ijumaa iliyopita washindi watatu walipatikana na wakapata zawadi zao za pesa, na hizo pesa zinawasaidia kwenye mambo ya elimu. Kwa hiyo kwa kweli tunafanya jitihada mbalimbali. Na sasa hivi naomba tu nitoe wito kwa wazazi wa encourage watoto wao watume video zao washiriki kwenye washindi wa Julai, kwa sababu kila mwezi tunatafuta washindi. Kwenye kila kongamano letu la kila mwezi kuanzia Juni mpaka mwezi wa 10, kila mwezi tunatangaza washindi watatu na wanapata pesa taslimu. Okay? Kwa hiyo ambazo hizo pesa zitawasaidia kwenye mambo ya elimu. Kwa hiyo naomba sana wazazi waangalie waende kwenye website yetu au watume video zao kwenye email yetu info@tccireland.org ili watoto wao waweze kushinda kwenye haya mashindano.
Lakini pia ndugu mtangazaji, kama unavyojua mimi ni mwandishi wa vitabu na vitabu vyetu vinasomwa sana na watalii wengi wanaoenda Tanzania. Kuna audio CD, audio mtu anasikiliza, lakini pia kuna vitabu vinauzika kwenye mabookshop huku. Kwa hiyo nimepata ombi kubwa sana kwamba wangependa hivyo vitabu viandikwe kwa Kiswahili. Kwa hiyo sasa hivi as we speak kuna project inayoendelea tunafanya, tunatafsiri vile vitabu kwenda kwenye Kiswahili na zile audio pia zitafanywa upya kwenda kwenye Kiswahili. Hii yote ni katika kupromote lugha ya Kiswahili, na pia tumeona kuna watu wana ile wanataka sana kujua Kiswahili na wamependa vitabu, sasa wanataka pia kuvisoma na kuvisikiliza kwa Kiswahili. Kwa hiyo project inaendelea pia. Lakini pia ujue ndugu mtangazaji, sisi pia chemba yetu tunafanya translation. Kwa mfano mtu anatuletea kazi, tunapata kazi nyingi sana za Kiswahili kuzitafsiri kwenda kwenye Kiingereza au kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Kama unavyojua nchi nyingi za Ulaya zinao wakimbizi, kuna mtu unakuta project za mambo ya university, project za aina mbalimbali zozote zile, unakuta wanatufuata tunawafanyia hizo kazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta tuna nafasi sana za kazi za namna hiyo pia kwenye chemba yetu. Kwa hiyo yani mambo ni hizo, ni hatua tu chache ambazo tunajitahidi kama chemba yetu, kama Tanzania Chamber of Commerce Europe katika kupromote Kiswahili. Kwa hiyo tuna hayo madarasa, kuna vitabu, kuna tafsiri, kuna event mbalimbali, kuna hayo mashindano. Kwa hiyo kwa kweli tunafanya, nafikiri tunajitahidi kwa kiasi fulani katika kuendeleza lugha hii nzuri na tamu sana ya Kiswahili. Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunaweza kusema kwamba kweli mnafanya kazi nzuri. Asante sana Edna Lyatuu. Na juma lililopita pia nilipata moja ya mashindano ambayo yalikuwa yamefanyika huko na tulitengeneza kazi ambayo mnafanya huko. Basi tuone kwa ufupi, afu kabla hatujarudi kumalizia kipindi, tuone jinsi wanafunzi ambavyo walihamasika na namna ambavyo wanashiriki maendeleo ya Kiswahili huko ughaibuni.
Hi, my name is Monia and I'm Italian living in Ireland. I'm learning Swahili language with Tanzania Chamber of Commerce Ireland in Europe. Habari yako? Nakupenda sana. You see, you too can learn Swahili language. What are you waiting for? Asante na kwaheri.
Napenda Kilimanjaro Mountain.
Tanzania ni nchi ambayo hauna ubaguzi na kuna watu wengi kutoka nchi mbalimbali wanakuja kupanda mlima wa Kilimanjaro, kutembelea misitu mbalimbali kama Serengeti, Ngorongoro. Tanzania inapata hela nyingi sana kwa hao watu wanaokuja hapa. Asante.
Habari za asubuhi Tanzania, mambo vipi? Ninaitwa Niall, ninatoka Ireland, ninajifunza Kiswahili na Tanzanian Chamber of Commerce Europe. Kiswahili ni lugha nzuri sana.
Haya, tumeona jinsi ambavyo kweli lugha ya Kiswahili inapiga hatua huko ughaibuni, na sisi tulibuni hiki kipengele mahususi kabisa. Kila juma tunaangalia nchi mbalimbali kwa kiasi gani lugha ya Kiswahili inazidi kupenya duniani. Naam, sasa tumalizie kipindi. Profesa,
Labda niunganishe hapo kwamba kuna pia miradi ambayo tukiangalia lugha ya Kiswahili katika nchi za SADC.
kwa ufupi, tuna kama dakika 3 tunamaliza kipindi. Sawa.
Sasa hivi kuna miradi inayofanyika kutengeneza kamusi kwa ajili ya watoto wadogo.
Sawa.
Kuna shule 10 zimechukuliwa kama shule za mfano. Kwa hiyo sasa hivi kule Afrika Kusini kuna shule 10.
Nje ya Tanzania, Afrika Kusini. Aha.
Zitakuwa 10 kwanza Afrika Kusini, zitakuwa 10 Swaziland, zitakuwa 10 Botswana, hivyo hivyo, na wanatengenezewa kamusi za watoto. Ndio mradi ambao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi kimeingia.
Sawa kabisa.
Nimeombwa kushiriki katika huu mradi ili tuweze kueneza Kiswahili katika shule za msingi.
Sawa, mimi natamani siku naenda kule tuambatane ili tuende kufanya vipindi tuonyeshe Tanzania.
Lakini jambo la msingi labda ni kwamba sasa jambo la msingi ni kwamba kamusi ni kitabu muhimu kwa kila mtu.
Sawa kabisa.
Watu wajiulize sasa hivi majumbani, hivi ni wazazi wangapi wana vitabu? Hivi vitabu vya kamusi?
Sawa.
Hivi ni watoto wangapi wamewahi kushika kamusi Ni kitabu cha msingi.
Wanatumia kamusi.
Tunadhani kwamba watu wanafahamu lugha iwe Kiswahili au Kiingereza au Kifaransa, lakini hawatumii kamusi. Kwa hivyo ni kitabu cha msingi sana kwa kila familia.
Sawa kabisa. Cha msingi sana. Asante Profesa. Tuma, kwa dakika moja tunahitimisha kipindi.
Sawa.
Yeah.
Mimi kwa sekunde chache niseme tu kwamba ninawaomba sana Watanzania na wasio Watanzania watekeleze mahitaji ya makundi maalum, wanataka waitwe vipi.
Sawa sawa.
Kama tunataka tuitwe wenye ulemavu kama ilivyoandikwa kwenye vitabu, tuitwe hivyo. Kama kuna neno moja huwa watu wanalichanganya, ulemavu wa ngozi wakimaanisha albino, lakini ulemavu wa ngozi na aina nyingine ya ulemavu, psoriasis kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni aina mbili tofauti za ulemavu.
Tofauti kabisa.
Hata mtu mwenye albino anaweza kapata ulemavu wa ngozi. Ni ile ngozi inakuwa na magamba magamba kama ngozi ya kenge au mamba.
Kwa mtu yoyote yule anaweza kupata ulemavu wa ngozi.
Mtu yeyote anaweza kapata ulemavu wa ngozi. Hata mimi naweza nikapata ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo hizi ni aina mbili za ulemavu tofauti kabisa, yani hazina uhusiano. Ualbino tuna urithi kutoka kwa wazazi wetu ambao wana vinasaba, tunatokezea vile. Lakini ulemavu wa ngozi tunaweza tukaupata ukubwani kutokana na matatizo ya ngozi.
Sawa sawa. Na neno lako kwa hizi jitihada ambazo zimechukuliwa na serikali lakini pia wadau wa Kiswahili, maana hata hii ni hatua.
Kiukweli mimi nipongeze sana. Kwa kweli nipongeze sana, na ninatamani na mimi niwe sehemu ya kutoa mchango wangu wakati mwingine kwenye vitu vingine.
Sawa sawa. Asante sana Tuma Dandi, nakushukuru sana Profesa kushiriki kipindi
Asante sana.
Nashukuru sana, asante sana.
hiki. Asanteni sana. Naamini tumetendea haki kipindi kwa sababu naamini kwamba nitatayarisha kipindi kingine kama hiki ili tuweze kulumba kwa pamoja. Naam, na hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Niseme kwamba kwa niaba ya timu nzima ya Lulu za Kiswahili iliyokuwa nyuma ya kamera kufanikisha kipindi hiki, mimi ni Victor Elia. Asante na kwa heri kwa sasa.
Amani za Afrika, Kiswahili namba moja. Hii ndiyo lugha yetu ya asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, Watanzania tuitunze. Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake.